Asifiwe. Haleluya. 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 Amina. Ni jambo la kumshukuru Mungu ya ushuhuda. Na ushuhuda yani maana yake mtu anaelezea yale matendo ambayo si ya kawaida. Tunajua shuhuda ziko nyingi na mengi yamefanyika, lakini ni unaona kama ya kawaida hata kama ukayasimulia. Lakini kuna mengine ukiyasimulia inaonekana haya si ya kawaida. Na hapo ndipo tunapomtukuza sana Bwana. Amina. Na ushuhuda ni kwa yule mtu ambaye sio muamini, yani sio ambaye pengine hasali na sisi, hatujui tunafanya nini, hajui Yesu Kristo anaweza akafanya kitu gani. Wewe ambaye unajua basi unamtukuza Bwana, lakini yule ambaye hajui kabisa, basi yule unakuwa ni kitu cha kumfanya yeye ajue kwamba huyu ni Bwana, huyu ni Mungu, kumbe hili linawezekana. Amina. Leo tunataka tushuhudie hapa. Tushuhudie sehemu ambayo hatutumii maji wala hatutumii mafuta wala hatutumii kingine chochote, ila tu ni jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Hivyo kuna wengi ambao wamekuja kwenye nyumba hii wakiwa hawajiwezi, lakini leo hii wanajiweza na mengi yamefanyika katika hiyo. Basi moja kwa moja nitaanza na binti pale Mary. Njoo moja, mpe maiki.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Bakari, kwa jina maarufu Mary Bakari.
Anaitwa Mary Bakari. Ehe, wewe unatokea wapi? Ulikuwa wapi kabla na hapa unafanya nini?
Natokea Kenya lakini nilikuwa naishi Kimburu. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo ambayo alionitendea. Kwa sababu mwanzo nilikuwa naumwa na kifua, lakini saa hii nimepona, ni mzima wa afya.
Sawa, binti anasema alikuwa anaumwa kifua, lakini kifua hiki kina historia kubwa. Ni kifua ambacho alikuwa anaumwa toka miaka mingi. Akaenda akapelekwa kwa waganga wa kienyeji. Huko kwa waganga wa kienyeji akaambiwa awe mganga, na akawa mganga, akaanza kuwaugua watu, kuwaponya watu kupitia uganga. Lakini maradhi yakawa makubwa zaidi kuliko alivyokuja hapa. Sasa waelezee watu hapa jinsi ulivyotoka Kenya mpaka kuja hapa, pamoja na kwamba ulipitia kwenye tiba hizo zingine zozote. Mungu akubariki, akutie nguvu. Kwa kifupi tu,
Nilikuwa naota yani ndoto kwamba nije kwa mchungaji Elisha, lakini mama alikuwa anataka anipeleke kanisa lililokuwa Nairobi kwa mchungaji Ng'ang'a. Nikamwambia sawa, lakini nikaota kwamba natakiwa nije kwa mchungaji Elisha.
je, ni kweli uliwahi kuwa mganga wa kienyeji au uliwahi kupelekwa kwa mganga wa kienyeji?
Nilikuwa mganga wa kienyeji na nilikuwa nafanya kazi na vitu vyote nilikuwa navyo.
Na katika historia yako inasemekana uliingia mpaka kwenye mapango ambapo kuna majoka makubwa na ulikuwa uogopi. Je, ni kweli?
Ndiyo niliingia kwa sababu aliniambia nitoe pesa kwa sababu kifua kilikuwa kinaniuma na macho alikuwa anawasha. Sasa nikaambiwa nikiingia kwenye pango nikikutana na nyoka nitapona.
Amina. Binti alikuwa anaelezea ni joka, anasema kama wewe baba ulivyo, yani ndo tumbo lake lile joka ni likubwa, yani kama kumeza na meza mara moja tu. Lakini akachukua kile kitu ambacho amekwenye mapango na ametoka nacho, hakupona. Leo hii amepona hapa sasa. Amempigeni tena Mungu makofi. Na mpaka sasa hivi unajisikiaje hiyo hali?
Yaani najisikia nimefanya kazi wala kubeba maji wala kuosha vyombo, lakini sasa hivi namshukuru Mungu nafanya kazi, hata kazi ya shamba nafanya kazi yote ile sasa hivi nafanya.
Nikuulize swali la kawaida, unasoma au usomi?
Hapana.
Kwa hiyo wakitokea waje tu. Amina. Nitakayo kueleza ni kwamba ni binti ambaye alikuwa hawezekaniki, hawezi kukaa nyumbani, hawezi kufanya chochote kwa sababu ya hiyo mizimu imemshika, na amefanya mambo ya kienyeji, amefanya mambo makubwa. Ukiangalia kwenye YouTube ya Mchungaji Elisha, andika tu Pastor Elisha Sungura, utaona ameelezea mengi ambayo amefanya. Moja kati ambayo amefanya ni kufarakanisha watu, kufarakanisha ndoa. Anasema tena hiyo ize, siku namuuliza anasema ize tu hiyo, kufarakanisha ndoa ya watu. Naomba kidogo kwenye kufarakanisha ndoa ulikuwa mnafanyaje?
Nilikuwa naandika kuruani. Alafu kama ni kufarakanisha na choma moto ama na Weka chooni, naweka na dawa ya tunguli ya ndele ili kuparakanisha.
Basi ndoa kwisha. Ni binti alikuwa analipwa pesa, lakini maradhi yakawa yako pale pale. Leo hii amekuja kwa Yesu, amemuokoa, na sasa hivi kama unavyomuona alikuwa anaonekana kama kibibi, leo ni binti. Sema neno moja tu la kumshukuru Mungu wewe.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia na wote wasimame vizuri.
Amina. Jamani, pigeni tena Mungu makofi mengi mengi. Fupi, unaitwa nani? Unakaa wapi?
Mungu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. Naitwa Ruth Kiondo. Natoka Kilinjiko. Nilikuwa ni mgonjwa wa sukari. Mguu ulikuwa unauma kabisa. Lakini sasa najisikia vizuri. Natoa sifa na shukurani kuwa nashukuru.
Amin. Bwana asifiwe. Mama anasema alikuwa anasumbuliwa na kisukari, na kisukari kilifika mpaka, naomba ufungue kidogo mguu wako huu ambao ulikuwa na kidonda, wapiga picha wapige. Wale wa kwanza waliokuwa wamekuja, alikuwa na kidonda kinatoa maji, na kidonda ambayo kilikuwa hakiponi kwa sababu ya nini? Ya sukari. Na mara nyingi watu kama hao walikuwa wanakatwa mguu, na ilikuwa ikizubaa, baadaye inabadilika inakuwa kansa. Amena, na nielewa nachoongea. Mama akaletwa hapa tena, ametoka kwenye Uislamu. Ametoka kwenye Uislamu kule, na kuna mabadiliko mengi yamefanyika, lakini yote kwa yote kuna mtu ambaye nitamuita aliyemleta hapa akamueleza vizuri mpaka amekuja hapa. Siku ya kwanza mchungaji akatwambia, angalieni iko kidonda, tena wapiga picha mpige na picha. Tukapiga na picha kidonda kinachotoa maji. Alikuwa hawezi kukifunga, anafunga tu handkerchief kwa juu ili kusudi maji yale yawe yanatoka. Leo hii mmeona kidonda kimekauka. Sawa sawa. Sukari walikuwa wakipima unapata mpaka namba ngapi? Maana inaenda kwa namba sijui 6, 10, 20.
28
Ilikuwa 28. Alikuwa akipimwa sukari. Sasa hivi wakipima sukari
bado sijapima.
wala hata hana hata haja ya kwenda kwa sababu hasikii tena kuuma. Kuna kitu usichokula zamani ulikuwa huli, siku hizi unakula.
Nakula.
Naona sasa hivi anakula kila kitu na anajisikia yuko fiti. Amena. Anamrudishia Mungu sifa na utukufu. Amena. Unawaambiaje wanasame kuhusu huduma hii ya hapa kanisa letu hili na mchungaji chini ya Pastor Elisha?
Nawaambia nawashukuru sana kanisa hili na mchungaji wote walionifanyia ukarimu mzuri mpaka sasa najisikia. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen. Mchungaji ameshakubatiza au bado? Baba, unadaiwa kubatiza. Amena. Mama alikuwa Muislamu, yuko tayari kubatizwa. Kidonda kila mtu anakiangalia hapo. Mama yangu njoo karibu. Naomba jamisha jina tu, utakuwa unakwenda, najua una maneno mengi, una shuhuda nyingi sana. Muda ni mchache. Naomba tu jitambulishe, unaitwa nani, unakaa wapi?
Asante. Mimi kwa
Mara amekuja hapa, matatizo mengi yameisha. Niambie, unajisikiaje toka umeanza kujiunga na kanisa hili la hapa Same?
najisikia nina furaha. Kwanza nina mengi yaliyopitia katika maisha yangu magumu, lakini najisikia nina furaha, manake hapa unaingia umezubaazubaa, umechoka, lakini ile unatoka umechangamka. Na kwa sababu hili katika Sabato sisi halipo, basi nilijisikia pia viungo vinafanya kazi. Alafu nilikuja hapa mimi ninaumwa. Nilikuwa napingiliza mgongo hapa jamani, mimi nikitembea ni hivi hivi hivi, kikishindikana nafagia hapa na pale nashindwa, nyumba inabaki hivyo hivyo chafu. Sasa hivi njoo nyumbani kwangu, uwanja utaukuta ni msafi. Zaidi ya yote nilikuwa nasinyaa ngozi, watoto wangu wakasema hapana, mama njoo Dar es Salaam. Kawaambia nitapakia gari, nitalisimamisha mara ngapi njiani? Kwa sababu hapa na hapa unaenda unajisaidia, hapa na hapa unaenda kwa hiyo inakuwa shida. Lakini sasa hivi nilivyopelekwa kule wakasema mama, una dalili zote za sukari. Badala ya kwamba niitwe mgonjwa, nimemaliza tu dawa zao nikaendelea na matatizo yangu. Sasa nikamwambia mimi nitakuja kwa muda wangu. Basi watoto wangu wakaamua siku moja wakanitumia gari Ili niende. Nilipoenda awamu ya pili nikakutwa sina kitu. Nimeshakuja hapa.
Amen.
Kwa hiyo nimepona katika jina la Yesu. Nashukuru kwa sababu wewe umenialika kwanza, na nafsi yangu inajuta. Kwani hukunialika mwanzo wa mkutano?
Mapema. Amina.
Ukanialika mwisho wa mkutano.
Unaona? Kwa hiyo ninachoongea ni kwamba mama anaumwa, yuko anakaa peke yake, kisukari, dalili zote za kisukari kama anavyosema, ngozi imesinyaa.
Na sasa hivi natangaza watoto wangu wameanza kufunguliwa.
Amina.
Message ilivyoingia nilimpa mchungaji ameshuhudia.
Amina.
Wanasema wanakuja kunijengea, ukiona ninakokaa ni kituko cha duniani.
Amina, tulia tulia.
Pia sikuwa mchoyo, mimi ndiye niliyemleta Ruti. Kwa hiyo namuinua Yesu kwa sababu nimepona.
Amina. Basi kingine cha kuongezea, ukiachia afya katu mama. Ukiachia afya ya mwili, pia alikuwa na matatizo ya kisheria kuhusu uwanja, mara dokumenti zimepotea nini, vyote mchungaji alimtamkia neno. Tuambie, mara ya mwisho umeenda mahakamani amekwambiaje?
Mara ya mwisho sijaenda mahakamani, nimepigiwa simu na mkuu wa mkoa idara ya ardhi. Ameniambia tuwasiliane, kitakachotokea nitakitangaza kanisani.
Amen.
Kwa sababu vielelezo vyote niliviacha nikarudi na wiki.
Amen.
Kwa hiyo cha mwisho nitakitamka atakaposema. Ndiyo.
Amina. Mama alikuwa amedhulumiwa kiwanja na vitu vya aina nyingi, lakini safari anasema alipofika walimpokea kwa bashasha. Maana yake lile vazi alilovalishwa limevuliwa hapa kanisani. Amesha kupewa maji, pengine mafuta au pengine vitambaa vya kuweka nyumbani ili kusudi uendelee kupata uponyaji
Kwa kweli nilipewa kwa niaba, lakini kwa mtu ambaye yeye alipokea huko.
hapa kanisani. Naulizia hapa kwa Elisha.
Hapana, hapa sijawahi kuchukua chochote zaidi ya maombi, na Mungu amefunika utukufu.
Kwa hiyo Mungu anaweza bila maji, bila mafuta, bila chochote. Amena. Na wewe kukubali, unakubali kubatizwa sasa kanisa hili ukaacha usabato?
Yaani kwanza naona kama nilishachelewa, lakini yaani ile nenda rudi ile ya kiofisi ndio iliyonifanya nikwame kuhudhuria. Unajua hata kama ni mwalimu darasani anafurahia mahudhurio ya mtoto. Unaona eh? Sasa ile kuja ili tufanye pamoja yale hiki kipindi cha Jumamosi na nini na Jumatatu. Mafundisho yale.
Jumatano.
Nimekwamia hapo nikasema hata nikiingiza mguu nitakuwa leo nipo kesho sipo.
Okay. Amina. Kwa
Lakini kiroho
hiyo kuna kubatiza mwingine na ukoo wake na watoto wake huko Dar es Salaam wote wameshaachana na usabato, sasa hivi wanasali Pentecost.
hakuna tatizo.
Amen. Basi kakae, twende. Kuna mama njoo.
Asante. Kwa jina naitwa Loveness Juma, natokea Mahoo. Akipaua hospitali, lakini alipoanguka akadai kuwa mimi ndio chanzo cha kumwangusha kwenye paa, mimi ni mchawi.
Sikiliza, sikiliza ndugu zangu. Mama ana mume. Mume wake ni fundi seremala wa kupaua majumba. Akaanguka toka kule juu mpaka chini. Ngoma yote akaangushiwa yeye, jumba lile bovu, kwamba yeye ndo kamloga mumewe. Hapo pana maelewano nyumbani. Tuendelee.
Baada ya hapo nikaja kwa mchungaji nikamweleza hali halisi na mtoto mlemavu na mtoto anasoma form 2, alikuwa anaenda kidato cha tatu akafeli akarudi kidato cha pili. Baada ya hapo nikamweleza mchungaji matatizo yangu kuwa kuna mlemavu na huyu wa shule na baba. Mchungaji akaniambia, mama, ngoja tuombe. Tukaomba, mimi nimetelekezwa na watoto, nikaambiwa sitasaidiwa kitu chochote, wala chakula wala nini. Mimi ndo napambana na sukuma pushkati, nijue watoto wanakula nini, wanakunywa nini.
Pushkat ni ile mikokoteni ya maji, jamani, mnaelewa? Yaani mama baada ya kuziliwa na mumewe na watoto, kwa hiyo akaingia kwenye kusukuma kale kamkokoteni achote maji wawapelekee watu majumbani, ndio wanalisha watoto nyumbani. Twende.
Baada ya hapo mchungaji alivyoomba usiku ule, asubuhi sijapigiwa simu kuwa mume wangu anatoka Arusha anakuja ili kuuza kiwanja Sterling. Nashangaa saa 5 sina hela ya kula, napiga simu mtoto wangu wa kiume ananipokea, ananiambia tuko Mgagao tunakuja na baba.
Nikasubiri saa 7 wakaingia. Walivyoingia baba akaniambia nimepata mtu kutoka Dar es Salaam anakuja kuninunuza eneo. Muombe Mungu hilo eneo linunuliwe ili niweze kukununulia mahindi hapa ndani. Namshukuru Mungu, mume wangu alinunulia mahindi gunia, alinipa 50,000 shuleni, alikuwa halipi hata kwa kopo wala kikao haendi. Namshukuru Mungu kwa kweli alininunulia mpaka mafuta nilikuwa sina, unga nilikuwa sina. Yaani mimi nilikuwa kama niko kama nilivyo.
Asante. Kumbe basi Yesu wetu huyu, mtu anapoombewa sio maradhi tu, kumbe hata mahusiano nyumbani na uchumi nyumbani. Mumewe alikuwa hana mawasiliano naye, lakini mumewe ameamua kuuza mpaka kiwanja, tena akiungana na watoto na amemletea pesa na kulipia watoto. Pigeni tena Mungu makofi mengi mengi. Twende kwenye afya ya mtoto mlemavu, afya yako mwenyewe na pale mwingine ule wa form 2 ambaye umesema anasoma.
Mtoto huyo mlemavu anaumwa, yani anaishiwa damu. Nikimpeleka hospitali anakutwa ana nani damu 12.1. Anaishiwa damu na kuna saa anashikwa na kizunguzungu anaanguka. Yaani anakuwa ni mtu wa kuumwa kila leo. Mimi nahangaika na yeye mwenyewe, yaani sina msaada wa mtu yoyote. Ila namshukuru Mungu maana mume wangu sasa hivi kidogo anaguswa hata atoe 10,000 akwambie mpeleke hospitali.
Sawa, sasa toka maombi umeanza hapa, kuna utofauti yoyote mtoto, pengine kuna maendeleo ya afya ambaye yamefanyika ambayo Mungu unaona anafanya kazi?
Namshukuru Mungu maana sasa hivi tunatoka naye nyumbani, namshika mkono tunatembea.
Kwa hiyo alikuwa hawezi kutembea.
Nilikuwa namburuza njiani.
Jamani, hebu tena makofi mengine. Umeona mtoto mlemavu kama anabeba huyu mtoto au anaburuza, lakini sasa hivi tunaona amesimama mwenyewe, na hata ukiangalia kama anautambua kuna kitu kinachoendelea. Hebu makofi tena mengi mengi kwa ajili ya huyu. Maendeleo sasa yanaendaje kwa jinsi unavyoona?
Yaani naona kama nafuu kwa sababu hata kule kulala sasa hivi analala. Alikuwa halali, alafu ana ugonjwa anajikuna sana, sehemu anazokujua anajikuna sana kwa muda mrefu.
Sasa kwa sababu unaona kuna maendeleo yanafanyika, je, una imani atapona kabisa?
Ndio maana naendelea na maombi.
Ana umri gani huyo?
Huyu mtoto nilimzaa 96 mwezi wa 5.
96, watu hupiga mahesabu ana miaka mingapi? Yeah? 27. Itatu pale. Yes. Ana miaka 27. Kwa hiyo ameshikwa hapo alipo, lakini sasa hivi anatembea yeye mwenyewe. Tukumshukuru sana Mungu. Na lolote kuambia watu wanasame?
Namshukuru Mungu. Mchungaji aliyeguswa na watu wake wakaja nyumbani kwangu. Mungu awabariki, Mungu awawekee mkono.
Amina. Kwa hiyo huduma sio hapa kanisani, kumbe watu wameenda mpaka nyumbani.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi na mimi pia nina ushuhuda kidogo. Mzee wangu alikuwa alikamatwa akapelekwa kwenye kituo cha polisi, alikaa siku 3 pale, akapelekwa mahakamani, akawa amekaa kule magereza karibia mwezi mzima. Lakini nilijitahidi kutafuta hata wa kuniazima pesa kwa hapa Same, Mungu naona alizuia mlango, sikupata hata wale niliokuwa na waamini watanisaidia, sikupata neema ya msaada kwao. Amina. Ila nilikuja hapa nikamweleza mchungaji nikiwa naumia sana na uchungu moyoni, maana nilipiga mahesabu kule mzee ana hali gani. Nikasema ingewezekana mimi ningefanyeje, ningeenda. Ila akasema nitakutamkia neno la baraka na nauli napata na kulu taenda. Nikasema asante. Wakati ni siku hiyo hiyo jioni nikawa nimepata neema ya kupata nauli. Shangazi yangu ambaye ni mdogo wake na baba.
Haya. Sawa, twende. Sasa tuambie, wakati unasafiri kuna lolote ambalo lilitokea baya ambao unamshukuru Mungu?
Kilichotokea nilikoswa na ajali kidogo, basi zigongane wakati naenda, ila Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Ajali hiyo
Ilikuwa ni muda gani?
Ilikuwa ni kwenye mida ya saa 3 usiku, maana kule nilifika saa 9 ya usiku Kahama.
Amina. Hiyo ndio nimemuuliza makusudi kwa sababu kuna siku tulikuwa kwenye maombi. Tulikuwa kwenye maombi tukaambiwa tusimame tumuombee Joram. Kuna kitu kibaya kinataka kutokea. Tukasimama tukaomba. Kesho yake tunapata ushuhuda amekoswa koswa na gari. Mungu wa mchungaji wetu Elisha wa kanisa hili hapa la FPCT yu hai. Kama umejiunganisha naye, lolote lile baya linataka kukutokea, ana sensi, anasikia. Tena ghafla mimi nilikuwepo nimekaa hapa. Sasa tusimame tumuombee mtu, nasikia siwezi kusimama. Huyu anakuja kupiga simu kwamba amekoswa koswa. Twende.
Asante. Wakati nimefika kule nikajitahidi kutafuta vitambulisho kwa viongozi wa serikalini pale, ila wakaniambia kwa sababu we unaishi Kilimanjaro haiwezekani. Ila mimi nilikuwa nimeshamtanguliza Mungu kwamba kila nitakapoenda we utangulie, mimi nikukute kule. Amina. Ila bahati njema mtendaji alikuwa na uoga, aliniona kama ni mtu mkubwa na elimu kubwa, nimesoma, hata maaskari wenyewe.
Aya, namalizia ni kwamba huyu alitaka kwenda kumwekea dhamana baba yake. Hana vitambulisho. Lakini mtendaji na viongozi wakimuona, aha, amenizidi mpaka mimi.
Eti na kuzidi.
Kwa hiyo kila kitu kikapita.
Amen.
Ulifanikiwa kumtoa?
Ya, wakati nimeenda mahakamani ilikuwa ni tarehe 2 ndio niliingia kule mahakamani nikamkuta mzee. Tulikuwa tujaonana na yeye wala sikuongea na mtu yeyote yule wa kusema kwamba labda nimpe angalau hata kidogo aweze kunisaidia juu ya kesi hiyo. Lakini kwa neema ya Mungu nilifanikiwa kumtoa pale pale mahakamani. Ni mara ya kwanza kuingia pale, lakini Mungu alinitangulia, mambo yalifanyika mazuri na mzee akaruhusiwa na kesi kafutwa, na sasa mzee yuko nyumbani.
Pigie Mungu makofi. Sasa nataka nikufahamishe, mchungaji alitushirikisha, tukawa tunaomba. Kumbuka kitabu cha Esther. Esther anaenda kuonana na nani? Na mfalme. Aliwaambia wana wa Israeli wafanye nini? Maombi ya kumsindikiza. Kwa hiyo ulipokuwa unaenda ulikuwa uonekani wewe. Na baba sasa hivi bado kesi imeisha au bado kuna matatizo?
Hapana, kesi imeisha kabisa, imefutwa.
Ehe, haya, unamshukuruje ni Mungu? Unasemaje kuhusu Mungu huyu tunaye?
Kwa jambo ambalo naweza kumtukuza Mungu, wakati nimetoka niliona ngoja nipite ofisini kule kule walikonipa vibali niwaage, maana sikutumia kitambulisho wala vile vibali walivyoniandikia hakufanya kazi tena, maana kesi ilifutwa nikarudi navyo. Wakati nimefika pale nimewaambia mzee ametoka na kesi imefutwa, walichosema wewe sio bure, umekuja na kitu.
Ilizi yani maana au kahonga.
Maana yake nimeenda na kadawa fulani.
Yes.
Mimi nikawaambia situmii dawa wala mzizi situmii, ila huyu ninayemwamini ndiye niliyemtanguliza kote.
Piga makofi tena mengi.
Asanteni.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Utamwacha huyo Yesu?
Siwezi.
Umwache tena.
Ndio amenisomesha.
Ndio amekusomesha.
Mpana.
Kwa hiyo endelea sana kumshuhudia watu. Waache kuonga, waache vizizi kwa nao mahakamani. Amina.
Amina.
Amina. Basi nimrudishie mchungaji kwa ajili ya kipindi hiki ambapo mengi yanatendeka.
Mchapie Yesu makofi. Yesu anatenda mambo makubwa, hahitaji uganga. Hata waganga wa kienyeji wanatakiwa kusaidiwa na Yesu. Ni kuacha tu uganga, wamfuate Yesu. Hata wachawi wanatakiwa wasaidiwe na Yesu. Hata wanaotumia mafuta na vitambaa wanatakiwa waachane navyo, walitumie jina pekee la Yesu, linatosha kabisa. Mama, nikutangazie tu kabisa kwa jina la Yesu, hiyo kesi naisha na una ushindi mkubwa sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mama, hapo ulikuwa unasomba kuni, unahangaika, unasukuma pushkati. Mungu arudishe furaha yako, uishi kwa furaha kabisa na amani tele. Amen. Mungu ni wa ajabu. Naomba kanisa tusimame ili tusindikize ushuhuda huu kwa maombi.